Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni serikali ya mtaa wa Kwembe. Yupo mwenyekiti huyu hapa, utamsikia akizungumzia maendeleo ya mtaa wake.
Mimi kwa majina naitwa Barnabas Joakim Assenga. Mambo ya afya, kulikuwa na zahanati moja, sasa hivi na zahanati mbili ndani ya mtaa mmoja huu, lakini pia kituo cha afya. Na ndani ya kituo cha afya ile eneo lilikuwa na changamoto kubwa kidogo. Ile eneo lilikuwa na mtu mmoja alikuwa amemilikishwa. Baada ya mimi kuingia madarakani nikapewa taarifa hizo, nikaambiwa hili eneo ni la mtu fulani ambaye tajiri mmoja anayemiliki mabasi. Mimi nikasema hapana, wanaosafisha ni majirani na ni baadhi ya watu ambao ni wajumbe ndio wanapewa kazi ya kusafisha ile eneo, anawaajiri. Mimi nikaamua kulifuatilia. Baada ya kupata ramani, nilienda pale nikazuia watu, nikawaambia hapa hawa wanaofyeka hapa leo waondoke, kwa sababu hili ni eneo langu la serikali, na kama kuna mtu mmiliki aje aseme. Ndani ya masaa mawili ni mengi, amekuja mtu na bastola na range akapaki Land Cruiser, anishikia bastola. Tulipambana kwa asilimia kubwa. Nimshukuru Jordan Rugemana akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, aliweza kutuma askari, lakini hapo hapo yule mvamizi yeye alikuwa pia amepiga simu polisi. Kipindi hicho tukiwa kwa Yusufu hapo, polisi walikuja wakataka kunikamata mimi. Sasa wakati wanazubazuba pale, tayari mkuu wa wilaya hashapiga simu kwa OCD. OCD akaja mwenyewe na defender, akawaambia wa kumkamata sio huyu, ni huyu. Kwa hiyo aliyefika pale, mkuu wa wilaya akamwamuru awekwe ndani masaa 48. Na baada ya kutoka hapo tukakutana wizarani. Baada ya kukutana wizarani, nikaambia bwana, hili eneo liko chini ya umiliki wa nani? Wa serikali, kwa sababu ramani nilikuwa nayo, kila kitu nilikuwa nacho. Yule bwana akaambiwa, na hapa kwa sasa hivi wewe hapa una kiwanja, kwa sababu ile eneo ni open space, na kadri huyu bwana alikuwa anafuatilia alikuwa yuko sahihi. Sasa wewe pambana na hali ya kuona kwamba ulimtishia ama ulitaka kulipambana naye, ni kiongozi, muone namna kulimaliza. Mimi nilimsamea bure kwa sababu shida kubwa nilikuwa nataka nipate eneo kwa ajili ya kuweka taasisi za serikali. Kwa hiyo baada ya kupata ile eneo tukataka tuliweke shule. Shule wakati tunasuasua, zahanati ya Kibamba ikabomolewa na TANROADS. Wakasema kwa sababu imebomolewa na TANROADS, tunachokihitaji sasa hivi tunataka tupate eneo ambalo sio la kulipia gharama ya kulipia uwanja, tujenge zahanati. Mimi nikamwambia njooni hapa kwangu, ilipo eneo. Wakaja wakaangalia uwanja, ukaruhusu, wakaweka zahanati ili ilikuwa Kibamba ikahamia pale. Lakini baada ya kuona eneo linafaa, wamefanya kituo cha afya sasa hivi ndio tunamalizia majengo ya upasuaji. Na kile majengo yote yameshakamilika. Na upasuaji ndio wanamalizia, ni underground, chini nyumba, juu majengo ya huduma.
Hongera sana.
Lakini pamoja na hayo bado sijachoka, zipo changamoto nyingi ambazo nakabiliana nazo. Kwa sababu katika mitaa 9 ya kata ya Kwembe, huu ni mtaa ambao yani unatazamwa na macho mengi sana, na ni mtaa mama.
Unaitwa Dr.
Hii zahanati naitwa Helen Moshi, mkurugenzi wa zahanati hii ya Amani.
nani?
Hii zahanati awali ilikuwa kule Kibamba na tumeikamilisha 2020 tukahamia hii zahanati ikaanza na hii. Na bahati nzuri sasa mama mkurugenzi wa manispaa na kuona umuhimu wa mahitaji ya wananchi wa hapa, akaona kuna haja kuitanua na kuifanya kituo cha afya. Kwa hiyo tukaanza mchakato wa kujenga jengo la maabara kubwa na jengo la wazazi, na sasa tunajenga jengo la upasuaji kule chini ambalo anapanda kama ghorofa. Lakini yote hii ni kuipandisha hadhi kutoka level ya zahanati kwenda kituo cha afya. Kwa hiyo wagonjwa watakuwa ni wale ambao tunapambana nao kwa level ambazo zipo kwenye ngazi ya kituo cha afya. Ndio lengo lao kubwa. Lakini haya majengo mawili unayoyaona yamekamilika. Jengo la mama limekamilika, jengo la wazazi limekamilika. Kwa hiyo tumeanza mchakato wa kuhamisha huduma za kina mama kule. Na sasa hivi kinachosubiria, kwa sababu kishakamilika haya, ni vifaa ndani vyetu vya kutosha. Na bahati nzuri pia tumeomba milioni 140 kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Kwa hiyo hiyo pia tumeandika barua hiyo kama maombi, na tunategemea Mungu akisaidia ikipita hiyo kupitia kwenye central government, fedha ile itapatikana, itaagiza MSD moja kwa moja, vifaa vitakuja, vitanda vya kutosha na meza na vitendea kazi vingine vyote vya muhimu vya kule jengo la wazazi.
Jengo la upasuaji hilo limechukua muda kidogo, lakini nalo litaenda. Kwa sababu kilichofanya nikachelewa jengo la upasuaji ni kwa sababu ya ground, jiografia ya eneo. Kwa hiyo ili kujenga ghorofa lazima upate go ahead. Kwa hiyo bahati nzuri tumefanikiwa kupata ile ridhaa kwa mkurugenzi na akashauri tujenge ile, na kwa tumeamua kuianza kama ghorofa sasa, ili juu itumike kama jengo la upasuaji, lakini chini kutapatikana vyumba kama 8. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunashukuru serikali hii ya Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia katika hilo. Maana Dr. Samia Suluhu amesaidia kuwezesha hili na amekimbiza nguvu sana kwenye idara ya afya. Kiuhalisia sisi tunafurahia sana kwa sababu ukitizama sehemu kubwa ya idara ya afya ametupa nguvu sana, hasa vitendea kazi, lakini pia na majengo. Kwa sababu kubwa zaidi dawa iliyopo wanapata, inayokosekana tunatamani sana kushukuru sana.
Mtazamaji, baada ya kumsikia mganga mfawidhi wa hospitali ya Amani manispaa ya Ubungo, mwenyekiti karibu.
Nashukuru kama nilivyojitambulisha awali kwamba naitwa Barnabas Joakim Assenga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kwembe. Na hapa tulipo sasa hivi ni kama ulivyosema, ni eneo la Amani, zahanati ya Amani ambayo kwa sasa imepandishwa hadhi kama alivyotangulia kusema dokta wetu Dr. Mushi, kuitwa kituo cha afya. Majengo ya majengo yenyewe mnayaona ndio yale kule. Na bado inaendelea na ujenzi. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme tu kwamba kiukweli tumekuwa tukishirikiana vizuri katika hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini pia tumekuwa ni watu ambao niseme tu wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi za kujitoa sana. Na hiyo daktari ni wito. Yaani hakika huwezi ukamwambia mtu ambaye ana wito daktari akafanya kazi hapa mpaka kesho utasikia kelele nyingi sana. Tunamshukuru sana pamoja na wasaidizi wake, kwa kweli wanatutendea haki. Hata ODC hatuna kazi kubwa tunayokumbana nayo kwenye masuala ya wananchi, hapana. Kikubwa tu niseme tu kwamba tunazidi kushirikiana kwa sababu tuko kwenye kamati mbalimbali za kusimamia. Hata wakati jengo linajengwa na majengo yanapojengwa, tupo kwenye kamati za kusimamia. Na hata Mwenge ulipokuja kuzindua hapa tulipata cheti safi, kwa sababu hatukuweza kupata lalamiko lolote. Wala TAKUKURU walipokuja hatukupata malalamiko yoyote kwamba kuna kitu kimeenda vibaya. Daktari wetu ni mtu mzuri, ameweka vizuri nyaraka zake na mahesabu yake. Kila kilichotolewa na serikali kimefanya ile kazi ambayo imekusudiwa. Hakuna hata siku moja tumeambiwa kwamba daktari amechukua jiwe la kokoto akaenda akaondoka nalo nyumbani, au akachukua nondo ambayo ni chakavu akapeleka nyumbani. Ni mwaminifu na ni mtu ambaye kiukweli niseme serikali inatakiwa impandishe hata hadhi au hata nafasi nyingine hapa alipo. Daktari, mimi nakuambia mwezi ung'ae.
Amina.
Mwezi uandame.
Nashukuru.
Kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Amina.
Unatuheshimisha hata sisi huku chini.
Nashukuru.
Lakini pia unafanya kazi ya ndio tumiwa na Mungu ya kuhudumia wananchi, mama na watoto, yani ipasavyo. Yani hata ukifa wewe pepo utaiona.
Amina.
Lakini pia niseme jambo lingine la mwisho kabisa, najua unashirikiana mzuri sana na wasaidizi wako katika sehemu ambazo napata taarifa nzuri, daktari ambaye yuko pamoja na wasaidizi wake Dr.
Sana.
Mushi.
Hongera sana dokta.
Nashukuru sana.
Hey, yani anakaa na utafikiri kwamba ni familia moja, huwezi kujua kwamba wamezaliwa tofauti. Yaani ukikuta wanakaa wanapiga story au wanapeana maelekezo, sio mtu wa kukaripia watu, ni mtu wa kuelekeza watu. Kwa hiyo uongozi wake ni wa karama, sio uongozi wa kuburuza watu. Unasema hayo, mimi nafikiri labda tungeenda tuangalie labda jengo la majengo mengine na ujenzi ulivyo, tupate uhalisia.
Yeah. Ili kuweza kujua hali ikoje kule.
Haya mtazamaji, tunaelekea kwenye majengo yale pale. Ni majengo ya nini? Kama ulivyokwisha yasikia utayatazama.
Hapa ni mchana kwa
Zege la kule la ghorofa ya kule chini ambayo ni
ni ghorofa ya jengo la
Aha.
maandalizi haya.
Maandalizi ya ujenzi wa ghorofa la zahanati.
Ndio hii kokoto hii.
Kokoto ndio hii hapa, kama anavyoonyesha mwenyekiti Mheshimiwa Assenga.
Hii hapa ndio kokoto, na nafikiri kwamba tunaelekea jengo huko pale.
na mchanga huko pale.
Naona na nondo hapo mheshimiwa.
Wamemwaga bimu, sasa namalizia vitu vingine.
Hizi hapa ndio hizi ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kwenda kushuka bimu pale.
Aha.
Hili jengo la hapa, jengo la maabara.
Ah, maabara eh?
Hili jengo la maabara. Yaani sisi tumefanya maabara inajitegemea kwa sababu kituo cha afya kinatakiwa kiwe na huduma kubwa. Kwa hiyo jengo hili lilikuwa na maabara, kuna vitu vyote vitakuwa vinafanyika humu ndani. Kwa hiyo tulikamilika, tunahakia kufanya vipimo vya kituo cha afya vyote ambavyo vimeelekezwa tofauti na zahanati. Kwa hiyo vitakuwa vipimo vingi sana. Kwa hiyo labda mwingine mwanzo kuangalia vitu vichache tukageukia upande wa kule.
Ah, sasa tunaingia humu ndani maabara mtazamaji.
Watu wa kuja kusikiliza.
Karibu jamani, karibu na amani.
Karibu sana. Kwa hiyo hii hapa ni sehemu ambayo mapokezi, wakija watu wanakuja kwa maabara kupima wanakuwa hapa.
Wanapokelewa hapa na wakiwa katika eneo hili hapa wanaelekezwa sasa. Kwa huku kuna mtu anakaa, mtu mchaji wa ofisi, sasa mchaji wa maabara, lakini hapa kuna store ambayo inahifadhi vifaa au vitenganishi vya maabara. Hapa tunasemaga laboratory, maana yake ni eneo ambalo tunategemea hapa kama ilivyo ni kwa ajili ya kuchukulia vipimo au sample mbalimbali ambazo zinaelekea sasa maabara. Ikitolewa hapa inaingia maabara. Yaani akichukua vipimo vyake anaingiza maabara. Anaposti kwa mtu wa maabara, anapokea.
Aha.
Mtu wa maabara atapokea, akishavipokea vinaelekea katika utaratibu wa maabara kupimwa, ndio majibu yanarudi kwa ajili ya kuja upande wa pili sasa, kwa ajili ya ile mteja aliyoko kule, na ikiwa majibu yako tayari anarudi kwa daktari sasa.
Aha.
Lakini pia huku kuna chumba ambacho kipo hapa. Hiki chumba cha hapa kwa ajili ya damu. Hii kwa ajili ya kutolea damu.
Naona benki ya damu pale juu.
Benki ya damu. Mtu anakuwa maabara lazima kuwe na kitu ambacho benki ya damu kwa ajili ya emergency. Kwa mfano sasa ukishaanza kufanya operation, chochote kinaweza kutokea. Unaweza kufanya operation kajikuta mtu anakuwa na upungufu wa damu. Kwa hiyo lazima kuwe na benki ya damu, maana yake watu wanatoa damu wote wanahifadhika kwa utaratibu unaotakiwa. Ikihitajika shida ya kule, unakimbiza haraka kwa sababu ni operation sasa.
Aha.
Hii yote kwa hiyo yote ni maabara yote.
Sawa.
Hizo zote ni maabara ndani. Sasa vipimo vya mpaka na TB tutapima kabisa na TB.
Hadi TB mtapima.
Itapimwa. Sasa kwa level hii vipimo vingi vinapimwa. Maana kinachotakiwa maabara ni uwazi. Yaani amini kupata ku avoid kupata magonjwa ambayo yanaweza kuwa na kuambukizwa kwa mwingine. Kwa hiyo hewa ipo ya kutosha, hamna msongamano, kwa hiyo unaweza kufanya vipimo vingi bila kuathiri ile eneo. Na wagonjwa bahati nzuri wakiingia hapa wanakaa kuna wajibu. Wao wanatoa sample wanarudi kule kule. Kwa hiyo kunakuwa ni sehemu ambapo ni amani. Sasa hivi unavyoona watu hapo kwa kipindi ambapo tunaanza kutumia rasmi huku, tumehamishia watu wa HIV, watu wanaopima, wanaoshughulika na wagonjwa wa HIV. Kwa hiyo jengo la kule unaloliona lile ni jengo la wazazi. Hilo ni jengo la wazazi sasa hilo. Tunasema wazazi maana yake ni kwamba ni huduma ya ambayo inadili na baba, mama na mtoto. Maana yake mama anatakiwa aingie ajifungue. Lakini chini ni jengo la operation. Tuliprocess kwa ghorofa kwa sababu ya jiografia ile eneo. Sio nilivyokaa. Kwa hivi kuna nyumba wagonjwa
Umeona vyoo vya watumishi na hivi sasa ni vyoo vya wagonjwa, mtazamaji wa Wemu Online TV. Kile cha wanawake, hiki cha wanaume.
hii ni kubwa na kwa sababu hapa imejengea sana kliniki.
Jengo la wazazi hili hapa.
Hili bango hili limefunguliwa na mbio za Mwenge.
Jengo hili?
Hili jengo jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Amani limewekwa na ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 27 mwezi wa 5 2023.
Kwa tayari.
Tayari walifanya ukaguzi wa kutosha na walitupongeza kwa kweli kama serikali na madaktari na usimamizi mkubwa.
Kumwaga huku chini ni nguzo ili kesho zungusha juu kwa upande na kipande juu. Kipande kipande imekuja kile basi tutaweza tukaanza matumizi ya hii yote ilikuwa ni msingi kitu ambacho tunaona sasa ni hasara. Tu tumejenga sasa ni nyumba. Hiyo ilikuwa ni nyumba kabisa chini. Huko kuna basement ambayo ni nzuri, tumejenga vizuri. Na hii basement maana yake udongo uliokaa huko ni msingi ndio utaondolewa udongo wote huu. Utawekwa vizuri huko chini, maana yake kutakuwa na mavyumba chini. Kutakuwa na uhakika kupata hata wodi ya kina mama, wodi za kina mama ambao aidha wamekuja wanaumwa, wamelazwa, wamepumzishwa. Kutakuwa na mahali pa kuwalaza. Pia kutakuwa na uwezo wa kulaza hata wanaume, kutakuwa na uwezo wa kupata hata kliniki za watoto, kliniki za kina mama, store za dawa na hata baadhi ya ofisi mbalimbali wanaweza kupatikana, sababu vyumba ndani ni vingi. Hii imetusaidia sana kwa sababu tulijenga msingi ukawa mkubwa, umetukosti sana. Wakati tunajenga msingi wa jengo la hili umetukosti kwa sababu ni msingi mrefu, lakini ikiwa hivi kidogo upate changamoto kama tunaenda juu. Na hiyo ndio mpango tulionao sasa hivi. Tukilikamilisha ndio tutaona taswira ya Amani. Tunasaidia wananchi wa kata ya Kwembe, lakini kuna wananchi wa kata ya Kibamba wanakuja. Kuna wananchi wanatoka Kisarawe huku kama Kisopwa wanawatibu. Lakini pia kuna wananchi wanatoka Kweki hapo Mbezi. Kutokana na msongamano wa Mbezi, unajua Mbezi unajua kama umebano sana. Nao wanakujaga huku. Kwa hiyo tunakutana. Na mimi tukimaliza hili itawavuta wengi sana. Tofauti na sasa hivi tulivyo, kwa sababu sasa hivi ndio wanaanza kupajua Amani wapi, Amani mwisho wamekuwa wenyeji wetu.
Hongera sana Dokta.
Nashukuru kwa hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana.
Tunashukuru mwandishi wa habari kwa kweli, kwa sababu tunasema kwamba haya ni majukumu ambayo kwa tumpongeze kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juhudi zake ni kubwa, pamoja na changamoto ambazo Amezipitia katika hili taifa kama nilivyosema tena, kwanza amekutana na vitu vitatu vya mkupuo ambavyo sasa anapambana navyo.
Kwa juhudi zake kwa kweli.
Mama ni mlezi wa wana, hajali mtu, hana dini, hana kabila, hana chama, yaani yeye ni mtu wa watu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika hivi vitu kiukweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini pia na wasaidizi wake wakiwemo waziri, akiwemo mkuu wa wilaya, lakini sana sana pia hata mbunge wetu Issa Jumanne Mtemvu kwa jinsi anavyotusemea mazuri kule bungeni Dodoma, anaongea sana kuhusiana na jimbo lake la Kibamba, na bado kuna mengi tutayaona kupitia nguvu ya bunge na nguvu ya viongozi hao. Waandishi wa habari, niwashukuru sana.